Shalom ndugu wapendwa katika Kristo. Leo tunazungumzia mada inayohusu neno Mungu lina maana gani? Imani mbalimbali katika dunia, wote huamini ya kwamba wanamwabudu Mungu. Lakini cha ajabu, kila imani ukiuliza swali, je, Mungu unayemwabudu ni nani? Watakupa majibu tofauti tofauti. Wengine watasema Mungu wetu anaitwa Buddha, wengine anaitwa Allah, wengine anaitwa Krishna, wengine anaitwa Yehova na kadhalika. Kabla ya kujua Mungu gani ni wa kweli, cha kwanza tuanze kuangalia neno Mungu lina maana gani. Kamusi mojawapo ya Kiingereza imeandika ya kwamba God is a supreme being, immortal being with supernatural powers, na maneno mengine kama hayo. Lakini hata kwenye Kiswahili Mungu huelezewa ya kwamba yeye hashindwi jambo, muweza wa yote, muumbaji wa kila kitu, hana mwanzo, hana mwisho. Fupi ni kwamba jina Mungu hutumika kuelezea sifa alizokuwa nazo, kwamba yeye ni mwanzo na mwisho, hashindwi kitu, muweza wa yote. Lakini bado vitabu mbalimbali vinavyoaminika kwamba ni vitakatifu vinaonyesha ya kwamba Mungu huyo huyo anasema msiabudu miungu wengine. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hayo ni maneno ya Mungu. Alimwambia Nabii Musa awaambie wana wa Israeli wasiwe na miungu wengine isipokuwa yeye peke yake. Hoja hii utagundua ya kwamba jina Mungu ni sifa ya ukubwa ya kuonyesha ile hali ya uweza wa kila jambo na uumbaji wa kila kitu, na hivyo kuna viumbe vingine navyo hujiita Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu alisema usiabudu miungu wengine. Na hapa utagundua ya kwamba mtu unaweza ukazani unamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, kumbe upo njia tofauti kabisa. Inabidi ufanye utafiti wa kina. Na kama Mungu ni mmoja, je, hii miungu mingine tunayoisikia imetokea wapi? Majina kama Shiva, Krishna, Allah, je, tutamjuaje hapo Mungu wa kweli? Katika Biblia, Nabii Musa aliwahi kumuuliza Mungu, akamuuliza jina lako ni nani? Mungu akamwambia Musa, jina langu naitwa Yehova. Hayo utayapata katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari ule wa 2. Oh, kumbe Mungu aliyekuwa anamwabudu Nabii Musa anaitwa Yehova. Hoja hii pia inaonyesha ya kwamba jina Mungu, kama nilivyosema awali, ni cheo. Ni sawasawa unavyosema rais. Nchi yetu rais wa sasa ni fulani, nchi ile rais ni fulani. Hoja hii ya uwepo wa miungu tofauti inathibitishwa na namna au taratibu tofauti za ibada zinazofanywa na kila imani. Utagundua kweli kila watu wanafuata maagizo fulani, na kwa kuwa maagizo haya yanatofautiana, basi utagundua ya kwamba inawezekana hata miungu inayoabudiwa ni tofauti, ingawa wote uzani wanaabudu Mungu mmoja. Je, Mungu unayemwabudu wewe anaitwa nani? Na je, ndiye sahihi?